Wakati Mtume anaelekea na safari, alifika mahala fashummu Rasulullah raihatan jamila, Mtume akapata harufu nzuri, harufu nzuri kabisa ameipata baina yake. Akauliza, ma hadhihi riha, harufu gani hii ninayoishumu? Raihatun jamila, ni harufu nzuri kweli kweli. Jibril akamwambia, harufu unayoisikia Muhammad ni mashitati Firaun, ni msusi wa Firaun, msusi wa Firaun. Wama khabariha, sasa habari yake ni nini msusi wa Firauni? Mbona anatoa harufu nzuri? Yawezekana akawa ni mmoja katika watu wazuri huyu msusi wa Firauni. Akamwambia naam, mmoja katika masiku msusi huyu wa Firaun alichukuliwa, na baada ya kuchukuliwa kawa kazi yake ni kumsuka mtoto wa Firaun. Mafarao wamepita wengi pale Masri. Firauni huyu sio yule Firauni wa Musa. Firauni huyu alikuwa na watoto. Kwa hiyo hakuwa yule Firauni aliyepambana vikali na Musa alayhi salatu wasalam. Huyu ni Firauni mwingine kabisa, miongoni mwa mafarao waliopita katika ardhi ya Misri. Na Firauni ni kama cheo katika ardhi ya Misri. Kama kwetu huku tunaita rais, kila ajaye huwa tunamuita rais, kwa maana ni cheo cha watu maalum. Sasa na hata pale Masri, basi cheo cha mtu wa juu kabisa alikuwa akijulikana kama ni Firauni. Ukienda kama Fursi kuna jina lake Hirakla, adhimi Furs, majina yao wale viongozi wa Fursi huwa wanaitwa Mahirakla. Na sehemu nyingine nyingine huwa kuna aina ya majina ya viongozi huwa wanapewa. Ardhi nyingine utasikia watawa. Watawa manake ni wale viongozi wakubwa kabisa katika ardhi nyingine. Al-Khasili ina ishara hiyo. Basi huyu msusi wa Firauni wakati anamsuka binti ya Firauni, likamwanguka shanuo mkononi mwake. Baada ya kumwanguka shanuo, akawa analiokota, akasema biizzati llahi wa qudrati, kwa izza ya Mwenyezi Mungu na uweza wake. Basi yule mtoto wa Firauni akamuuliza, alaki rabbun ghaira abi, hivi nikuulize wewe una mola mwingine asiyekuwa baba? Mtoto wa Firauni anauliza. Bwana yule au bibi yule akamwambia naam, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na mola wako wewe ni Allah. Mtoto akakimbia mbio kwenda kumpa habari baba yake ya kwamba huyu msusi wangu ana mola mwingine asiyekuwa wewe. Baba Firauni akaja akamchukua, fa akhadhathu, akamchukua alafu akamweka amama ruusihi, akamweka mbele ya viongozi wake wengine, alafu akamwambia ishhadi anni rabbuk, shuhudia kwamba mimi ndio mola wako. Mwanamke yule akasema la, rabbi wa rabbuki llah, mola wangu mimi na wako wewe Firauni ni Allah na sio wewe Mungu. Yule Firauni akakasirika kweli kweli, akasema nitakuchomeni moto. Ukawekwa moto vizuri, halafu likachukuliwa sufuria lenye mafuta ya moto na kuwekwa juu ya moto ule. Likaanza sufuria lile kutokamana na moto yale kutokota. Wakaambiwa sasa shuhudieni ya kwamba mimi ni Mola wenu au nakutumbukizeni mule. Mwanamke akashikilia kauli yake, Mola wangu mimi na wako wewe ni Allah. Wakaanza kutupwa yeye pamoja na mume wake na watoto wake. Wakaanza kuingizwa watoto, kaja mume, yeye alikuwa kabeba mtoto nyuma mgongo wake huyo mwanamke. Akiwa zamu yake kupelekwa sasa, anataka kutupwa. Mwanamke yule akawa anajiuliza katika moyo wake, ma dhambu tiflu hadha, huyu mtoto niliyembeba ana dhambi gani kiasi ya kwamba atake kuangamia na haya mafuta makali? Subhanallah, biizzati llahi wa qudratihi wa idhamihi faja'alahu yantiq.
Mwenyezi Mungu akamfanya yule mtoto akazungumza, ya ummi qi'i wala taqa'asi fa innaki ala alkhair. Mama, nenda wewe usirudi nyuma, hakika wewe uko katika kheri. Mama ni miongoni mwa watoto ambao hawakufikia umri wa kuzungumza waliweza kuzungumza. Mtoto wa Nabii Yusuf, washahida shahidun min ahliha, mtoto huyu anazungumzwa. Mtoto Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam, faasharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullah atani alkitab waja'al. Sayyidina Isa. Mtoto mwingine wa Juraij, Juraij mcha Mungu mkubwa katika wacha Mungu, ambaye alisingiziwa kazini na mwanamke alafu kapata mtoto. Mtoto yule aliyepatikana kwa yule mwanamke aliyedai ya kwamba mtoto huyu ni wa Juraij, mtoto alitoa ushahidi ya kwamba huyo sio babangu, babangu mimi ni mtu fulani, anapatikana maeneo fulani. Soma hadithi sahihi katika kitabu Muslim, utakutana na hadithi ya Juraij katika kitabu Sala au Tawadha. Na huyu kijana wa huyu mwanamke ameweza kuzungumza, miongoni mwa watoto wanne. Ni hadithi sahihi, Mtume amezungumza na akawataja hawa vijana wanne. Basi mwanamke yule akaenda, hakumuasi Mwenyezi Mungu kwa kutaka radhi za watu wengine. Ndio ile la ta'ati li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, usimuasi Mola kwa ati kumtii kiumbe. Upo muda yule kiumbe, ondoa taa yake, ikiwa hapa pana haki ya kuwekwa Allah zaidi kuliko ni huyo kiumbe. Basi Mtume akafurahi, akaambiwa na Jibrili mifupa yao ilichukuliwa na ikafukiwa kutokamana na harufu iliyokuwa ikitoka ya kunuka mifupa ile. Mwenyezi Mungu akabadilisha harufu yake ikawa harufu nzuri, na ndio hii leo unaishumu Rasulullah. Mtume ndo akatoka hapo na kuingia katika Bait Maqdis. Kawekwa mnyama yule Burak nje ya msikiti, na Buraki yule ikachukuliwa kamba yake, fawudhi alhajaru au as-saqra ala alhibal, likachukuliwa jua kubwa alafu likawekwa juu ya kamba ya yule mnyama. Sasa huyu Burak min almalaika, ni katika malaika. Sasa anaweza akatoroka basi mpaka ikewe hilo. Buraki hawezi kutoroka, lakini hapa pana durusu tama tunasoma katika hichi kipengele cha Sayyidina Jibril kumwekea jiwe Burak. Maana yake ya kwamba hata ukiwa una chombo unapokiweka hapo nje, hakikisha kwanza usalama unakiwekea, kisha unatawakkal kwa Allah. Yuko bwana mmoja jaa binnaqa, amekuja na ngamia wake, thumma dakhala fil masjid, kaingia msikitini, fasalla, kama kasali, thumma ba'da qada sala kharaja, baada kumaliza kusali akatoka, falam yara naqati, hakumuona yule ngamia wake. Akaenda akamfuata Mtume, wa huwa yashtaki, jitu binnaqati, nimekuja na ngamia wangu, nikisha nikamwacha, thumma tarakaha, nikamwacha, wa dakhaltu fil masjid, nikaingia msikitini, lamma qadaitu sala kharajtu, nilipomaliza kusali nimetoka, falam araha, sikumuona Rasulullah. Mtume akamwambia, kwani ulimfunga? Akamwambia hapana, sikumfunga. Akamwambia ilikuwa umfunge kisha utawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza onyesha sababu, kisha baadaye Allah atakutilia wepesi katika sababu yako hiyo. Wewe ulitaka tu moja kwa moja Allah atalinda, Allah atalinda. Abadan, abadan. Eka kwanza ulinzi wewe, kisha Mwenyezi Mungu anakuwekea na yeye ulinzi wake. Ukienda hakipo, baada ya kuwa umeweka ulinzi, Allah anajua zaidi, na hii ndo hikma yake Allah jalla jalalu. Kwa hiyo yoyote mwenye chombo chake nje hakikisha anakifunga vyema, kisha anaingia msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia pamoja na Jibril. Mtume anasema amani Jibril marratain, Jibril ameniongoza mimi kuwa kama imamu wangu mara mbili. Mara kwanza wakati naingia katika Baitul Maqdis alikaa mbele yeye anasali, mimi nasalishwa na Jibril. Yeye ndo imam, mimi ni maamuma wake, tunasali tahiyatul masjid. Baada tahiyatul masjid nikakutana na mitume 124,000 katika manabii na mitume. Alafu mtume hapo akaambiwa, Muhammad sallu waraaka minhum, sasa wewe utakuwa ndo imamu na wao watakuwa ni maamuma, mitume hawa watafuata sala yako. Ndio maana yule mshairi mmoja akasema, asra bika Allahu laylan idh malaikuhu Warusulu fil masjidil aqsa ala qadami lamma qatarta bihi iltafu lisayidihim kashurbu bilbadri au kaljundu bilalami sallu waraaka minhum wa kullu dhi khatarin faman yafudh bihabibillahi ya'tamimi hatta balaghta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala qadami faqila kullu nabiyyin inda rutbatihi faqila ya Muhammad hadha al-arshu fastalimi. Mshairi Ahmad Shauqi Bek, katika washairi ambao walimsifu mtume katika awsaf mukhtalifat min mukhtalifati almawaqi', katika sifa mbalimbali na katika sehemu mbalimbali alimsifu mtume. Wakati anazaliwa Rasulullah alitoa shairi Ahmad Shauqi Bek. Huyu ni zama za baadaye kabisa alikuja Ahmad. Baadaye wakati mtume sallallahu alaihi wasallam anapoa utume alitoa shairi yake. Mtume anatoka Maka kwenda Madina akatoa shairi yake. Safari hii ya Isra akatoa shairi yake. Alimsifu mtume katika hayati yake, umbile lake, akatoa shairi yake akimsifu mtume. Na bado shairi zake zimekuwa zinajenga imani kwa wasiokuwa Waislamu kwa kumjua na kumuona ile jamal, hayati yake, shamail yake, mashiati yake, yote mtume wamemuona uzuri wake, tabia zake, nyendo zake, sifa zake, wamemuona kupitia hizi shairi za hawa watu. Wako baadhi ya mashuara wengine wanaingia katika makosa, lakini shuara wengine wanajaribu kubadilisha hisia na wakiibua hisia kupitia wale wenye kuzisoma shairi hizo, na bali huwa wanawaona watu live live kwa kusoma shairi zile. Basi huyu Ahmad Shauki anasema alipelekwa mtume usiku ule pamoja na Jibril, wakafika katika Masjid al-Aqsa, mitume waliomo ndani ya Masjid al-Aqsa wakamzunguka mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma khatarta bihi iltafu lisayidihim kashurbu bilbadri au kaljundu bilalami, yani namna walivyomzunguka mtume kama vile nyota zinavyozunguka mwezi au bendera inavyozungukwa na majeshi. Hishma ndio maana yake, kwa ule upekee alionao. Akaambiwa sallu waraaka minhum wa kullu dhi khatar, salisha Muhammad nyuma yao, salisha Muhammad. Mtume kashtuka alipoambiwa hivyo, akitizama nyuma yake wako wengi. Ndio pale akaambiwa khatam al-anbiya wa imamu rusul, wewe ni wa mwisho katika manabii, yani wa mwisho katika manabii, yani la nabiyya ba'da nabiyullahi Muhammad, hakuna mtume na hakuna mtume mwingine baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mwingine anasema katika hadithi yake mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana al-aqibu, ana al-aqibu. Mtume anasema mimi ndo wa mwisho, la nabiyya ba'da ana, hakuna mtume mwingine yeyote baada yangu mimi, hakuna mtume. Kwa hiyo watakaokuja kujisema ya kwamba wao ni mitume baada ya Muhammad ni uongo na mzushi, kwa sababu mtume kashasema ana al-aqibu, mimi ndo nimefunga milango ya mitume na manabii. Manabii 124,000 na mitume wako 25 na ulul azmi ni watano. Tumesalisha wa kullu dhi faman yafudh bihabibillahi yatamimi, kilma kimekuja mwenye kutaka kufaulu amfanye mtume kiongozi wake, lakini hasa kilma kilikuwa faman yatamimi birasulillahi yafudh, yule mwenye kuongozwa, yani mtume yuko imam, yeye yuko nyuma yake. Mwenye kuongozwa katika sala na mtume basi kafuzu sala yake hiyo, kafuzu. Lakini huyu Ahmad baadaye alipokuja Muhammad hayupo tena sasa. Sasa akaibadilisha ile kauli akasema faman yafudh, mwenye kutaka kufaulu, bihabibillahi yatamimi, kwa mtume amfanye ndo kiongozi wake. Kwa sisi qudwa yetu sisi ielekee kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah akasalisha mitume wale 124,000. Baada sala mtume anasema thumma utitu bil ina'il khamr wal ina'il laban, kisha nikaletewa wakati nimo msikitini maziwa pamoja na Na pombe, maziwa pamoja na pombe, Mtume kaletewa. Akaambiwa, ya Muhammad, ikhtar ma tasha, chagua unachotaka katika hivi. Fakhtara Rasulullahi allaban ala alkhamr, Mtume akachagua maziwa akaachana na pombe. Jibrili akamwambia, ya Muhammad, hudita wa hudita ummatak, law ikhtarta alkhamra laghawaita ummatak. Muhammad, umeongoka na umeuongoza umma wako. Lau Muhammad ungelichagua pombe, basi watu wako wangelilewa na wewe ungelewa. Laqad akhadhta alfitra, Mtume anaambiwa umechukua kielelezo chema, ndio kitu chema cha kuchukua katika vya kuchukua Rasulullah. Allahu akbar. Ya bahta liman shariba allaban, ana bahti iliyoje yule mwenye kunywa maziwa. Mtume alikuwa akinywa maziwa, akila chakula chochote husema Allahumma barik lana warzuqna khairan minhu, ewe Mwenyezi Mungu tubariki kwa chakula hichi na uturuzuku kilicho bora zaidi ya hichi. Lakini akinywa maziwa Rasulullah alikuwa anasema Allahumma barik lana wazidna minhu, ewe Mwenyezi Mungu tubariki kwa kinywaji hichi na utuzidishie, maana hakuna kilicho bora zaidi ya kinywaji cha maziwa. Ya bahta liman shariba al-khamr, ana bahati kubwa sana yule ya mtu ambaye atakuwa anakunywa maziwa. Mimi zamani nilikuwa sijui na nikipata ajabu ya kwamba kuna baadhi ya watu hawanywi maziwa. Sasa wakati nakuwa tena ndo ninaona ala, kumbe kuna baadhi ya watu maziwa hawayapendi. Lakini kuna bahati kubwa kwa yule mwenye kunywa maziwa. Lakini Mtume kachagua maziwa, alhamdulillah. Angechagua pombe tungekuwa tunajuana sote hapa, tungekuwa tunasinzia hivi kukulewa. Lakini alhamdulillah Mtume kachagua, hakuchagua pombe Rasulullah, watu wanalewa. Hakuchagua Rasulullah. Pita mabarabarani, pita katika maklabs humo, waone vijana mitaani humo wamekaa wote hawajielewi, wamelewa mpaka wamelewa lewa. Basi Rasulullah baada ya kitendo kile akarudi na kupanda Burak, safari ikaanza kuelekea Mi'raj. Wal Mi'raj ibaratun an rihlati samawiyya min Masjid al-Aqsa ila ma fawqa sidrati al-Muntaha. Leo tuna Mi'raj, safari ya mbinguni iliyoanza hapa Masjid al-Aqsa mpaka mbali ya Sidrati al-Muntaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapanda juu ya Burak wakaruka. Mtume anasema fasaidtu ila samai dunya, nikapanda mpaka katika mbingu ya dunia. Tulipofika katika mbingu ya dunia, fa idha bibabin yuqalu lahu babul hafadha, tukafika katika mlango wa mbingu ya dunia unaitwa babul hafadha. Wa idha bibaridin min almalaikati yuqalu lahu Asmailu, kisha nikamkuta malaika mkubwa anaitwa Asmailu, yuko katika mbingu ya kwanza malaika huyu. Malaika huyu tahta yadaihi 12,000 malakin wa kullu malakin tahta yadaihi 12,000 malakin. Malaika huyu Asmailu aliyekuwepo katika mbingu ya dunia amebeba katika mikono yake malaika 12,000 kabeba. Na malaika hawa 12,000, kila malaika mmoja amebeba malaika wengine 12,000. Allahu akbar. Mtume ndo anaambiwa na Jibril, akasema Mtume, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna mwenye kujua jeshi la Allah isipokuwa yeye mwenyewe. Hili lote ndio jeshi lake hili, 12,000 malaika mmoja kawabeba, na hawa malaika wote 12,000 wamo wamebeba mwenginewe malaika 12,000. Kule Uingereza katika ardhi wenyewe wanasema love it or leave it, ipende au ihame. Kule wako watu wanamtukana Allah jalla jalalu, kina Snoop Dogg, kina Tupac, Rihanna, wanamtukana Mwenyezi Mungu. Hivi wanamjua kweli Rabbul malaikati waruhi waljabaruti wal malakuti? Wanamjua kweli huyu wanomtusi? Unajua Mwenyezi Mungu ana utaratibu na ana hikma yake katika mambo. Watu wanamtukana lakini amewaacha. Mabalaa, majanga, matatizo anatuambia mwenyewe, hayo mmeachuma wenyewe kwa mikono yenu, mimi simdhulumu mja. Qur'an imesema dhalika bima qaddamat aydikum Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Hayo mmeyachuma wenyewe kwa mikono yenu. Ikiwa tutapata mabalaa, misukosuko, wako watu wanamtukana Allah, wanamkera Mungu. Sasa yale ambayo wanamkera Allah, madhambi yanapokithiri hutuadhibu wenyewe, kwa sababu tumeyachuma na tumeyaridhia wenyewe yale makosa. Dhahara alfasad fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Oneni ufisadi ulivyozidi baharini, bara, kwa yale wanayoyachuma watu kwa mikono yao. Kumbe Allah wala hatudhulumu sisi, kila mmoja anamwandikia, kila mmoja anamwandikia. Wala yudhlimu rabbuka abad, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote. Wala yudhlimu rabbuka ahada, hamdhulumu mtu Mwenyezi Mungu, kila mtu anamwandikia. Alyawma tujza kullu nafsin ma kasabat la dhulma alyawm. Itafika siku Mwenyezi Mungu sasa kila nafsi ataiandikia, kila nafsi ataihukumu kwa kile ambacho kakichuma. Sasa tupunguze kufanya madhambi ili tupungukiwe na mengi katika mabalaa ya dunia. Rais wa Rusia anataka kuirepua dunia nzima sasa, dunia nzima, lakini anamweza Mwenyezi Mungu mwenye kudra kubwa kuliko yeye. Allahu Akbar. Mtume kamkuta malaika huyu mkubwa, jeshi la Allah ni kubwa zaidi kuliko chochote kile. Na pia tupate tujue Waislamu, ni kutoeni kidogo alafu turudi. Malaika ni wengi zaidi kulikoni sisi wanadamu sote na wanyama na majini na ndege. Malaika ni wengi zaidi kuliko sisi. Mtume anasomea katika Qur'an, msikilize Allah anasema vipi: wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzzila al-malaikatu tanzila الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم تشقق السماء بالغمام, siku mbingu hizo zitakuja kuchanika. Tashaqqaqu as-samaa bilghamam wa nuzzila almalaikatu tanzila, kisha watateremka malaika kwa mteremko wake. Ndio ile idha as-samaa'u inshaqqat, idha as-samaa'u infatarat, hizi zote zinazungumza ile kuchanika kwa mbingu. Sasa siku zikichanika hizi mbingu moja badala ya nyingine, hawa malaika watakuwa wanakwenda wapi? Waliopo katika hizo mbingu, na kila malaika katika kila mbingu ina malaika wake. Sasa mbingu zikishachanika wale malaika wanateremka. Anatuambia Abdullah ibn Abbas, nenda kasome turjuma ya hizi aya alizozisoma, wa yawma tashaqqaqu as-samaa bil ghamam wa nuzila al malaikatu tanzila. Kazisome tafsiri yake, utamkuta tarjuma mkubwa. Abdullah ibn Abbas anasema wallahi inshaqqa as-samaa'u ad-dunya, itachanika mbingu ya dunia. Itakapochanika mbingu ya dunia, yanzilu min ahliha, watateremka malaika wake. Wa hum aktharu min aljinni wal insi wal bahaim wa jami'i al makhluqat thumma yahituna bil jinni wal insi wal bahaim wa jami'i al makhluqat. Hawa malaika wanatoka katika mbingu ya kwanza, baada mbingu hiyo kuchanika, watateremka ardhini. Siku hiyo sisi tutakuwa tumekusanywa katika uwanja mmoja, uwanja wa mahshar, tumekusanya. Yauma tubaddalu al-ardi ghayra al-ardi matwiya, siku hiyo ardhi itabadilishwa. Kwa hiyo sisi tutakuwepo katika uwanja huo. Kwa hiyo kwa kukusanywa kwetu, malaika watateremka, watakuwa ni wengi zaidi kuliko ni wanadamu. Hawa malaika wanaotoka katika mbingu ya kwanza na majini na wanadamu watakuja kutuzunguka, wale malaika watatuzunguka. Thumma ba'da dhalika inshaqqat as-samaa'u ath-thaniya, kisha mbingu ya pili nayo itachanika. Wayanzilu min ahliha, watateremka walio katika mbingu ya pili. Wa hum aktharu mimman nazalu qablahum thumma yahituna biljinni wal insi wa jami'i al-makhluqat. Hawa wanaotoka katika mbingu ya pili watakuwa malaika ni wengi zaidi kuliko walioshuka katika mbingu ya kwanza. Watateremka, watakuja kuzunguka kama walivyozunguka wenzi wao walioteremka kabla yao, malaika hao. Itachanika mbingu ya tatu, watateremka malaika wengi zaidi kuliko walioteremka katika mbingu ya pili na walioteremka katika mbingu ya kwanza. Malaika wanaotoka katika mbingu ya pili, mbingu ya tatu watakuja kutuzunguka. Itachanika mbingu ya nne, mbingu ya tano, mbingu ya sita, mpaka mbingu ya saba, zote zitachanika. Na kila rata na kila mbingu watateremka malaika ni wengi zaidi kuliko mbingu ile ya chini yake. Kwa hiyo mbingu ya saba atakuwa ni wengi zaidi kuliko ni malaika wote. Kisha watakuja kutuzunguka wale malaika wote. Kisha baada hapo kitatokea nini? Atateremka Allah Jalla Jalal, moto wa Jahannam uko pembeni unarindima. Mwenyezi Mungu atateremka. Ndio ile aya, wayahmilu Arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Mwenyezi Mungu atateremka huko na arshi yake akiwa amebebwa na malaika wanane. Hawa malaika wanane wakubwa zaidi kuliko malaika wote walioteremka katika hizi mbingu, wanaitwa alkarubiyun. Subhanallah, malaika hawa kutoka katika unyayo mpaka katika kidole tu cha mguu, masiratun bi khamsamiati am, mwendo wa muda wa miaka 500. Na kutoka katika kidole cha mguu mpaka kwenye goti, masiratun bi khamsamiati amin, makadirio ni mwendo wa miaka 500. Na kutoka katika goti mpaka kiuno mwendo wa miaka 500. Na kutoka kwenye kiuno mpaka kwenye shingo mwendo wa miaka 500. Na kutoka kwenye shingo mpaka kichwa mwendo wa miaka 500. Na kutoka hapo ila maabada min dhalika masiratun bi khamsamiati am. Malaika wakubwa sana hawa. Subhanallah, hamalatu arshu rahman wanaitwa hivyo, alkarubiyun. Watakuwa wanne kulia na wanne watakuwa kushoto. Wale malaika wanne wa kulia watakuwa wanasema huku wanateremka na Allah jalla jalalu wakati huo, subhanalladhi wa bihamdik lakal afwi kabla ghufrik. Wanateremka wale malaika. Na malaika wengine wanne wa upande wa kushoto watasema subhanalladhi wa bihamdik laka hilmik kabla lutfik. Watakuwa wanateremka. Kisha Mwenyezi Mungu atakuwa anasema manil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? Ufalme ni wa nani? Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman, ufalme ni wangu mimi tu, ni mimi tu mwenye mfalme. Ndio aya katika suratul Fajr, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawma idhin bijahannam. Ndio hii aya, wajaa rabbuk, atakuja Mola wako Allah atateremka, wal malaku saffan saffa, na malaika kwa safu na safu. Ndio ile kuchanika kwa mbingu ya kwanza, watateremka watatuzunguka safu ya kwanza ya malaika. Mbingu ya pili watateremka watatuzunguka kwa safu ya pili ya malaika. Ya tatu, mwisho zitakuwa safu saba za malaika zimetuzunguka sisi pale katikati. Subhanallah, una uwezo gani wa kumuudhi Allah? Una ujabari gani wewe mbele ya Allah? Basi atauliza aina aljababir, wako wapi majabari? Aina almuluki wa abinaa almuluk wa abinau aljababir, wako wapi watoto wa falme? Wako wapi watoto wa majeuri? Wako wapi? Na wataka leo? Hakuna. Almulku mulki wa biyadi mulki. Mwenyewe atasema ufalme ni ufalme wangu na mikononi mwangu ndo kuna ufalme. Ndio tabarakalladhi biyadihi almulk. Subhanallah. Tusiringe kwa nafasi tunazopata, kwa vyeo tunavyopata, kwa jumla ya mizunguko na uongozi tunaopewa. Elewa, ufalme unaodumu ni wa Allah tu, sio wako wako. Huo wako wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, usikufanye ukawa na kiburi ukamdharau Allah na jamii yako. Kumbuka siku moja kitapotea kila kitu. Kumbuka hayo tu, hutokuwa na kibri. Ukikumbuka kudrati za Allah, ukikumbuka shamail ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kwako kitakuwa kinashuka. Mtume akapiga hodi Jibril katika mbingu ya kwanza, man bilbab, kuna nani mlangoni? Jibril akasema, malaika wa ndani wakasema naam. Jibril akasema, Jibril wa man ma'ak? Wale malaika ndani wakauliza, uko pamoja na nani Jibril? Mtume Jibril akasema Muhammad, niko pamoja na Muhammad. Akaulizwa Jibril, awaqad bu'itha, ndio yule kijana aliyeletwa? Jibril akasema naam. Thumma tuftahu abwab, ikafunguliwa milango. Wale malaika baada ya kumuona tu Mtume Muhammad wakasema ni'mal maji'u jaa, walifurahi sana. Malaika wa mbinguni ni wengi, walikuja wakafurahi kweli kweli, wakasema ni'mal maji'u jaa, ujio mwema huu wa kwako wewe ujio. Mtume anasema nikaingia ndani, fa idha bi Adam, nikamuona katika mbingu ya kwanza Nabiyullahi Adam, rajulun ka Adami, rajulun anasema raaituhu kahaiatihi alladhi khalaqahu Allah, nikamuona katika lile umbile aliloumbiwa na Allah jalla jalal. Wa idh qala rabbuka lilmalaika Inni ja'ilun fil ardi khalifa, ndio huyu hapa. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu. Hapa alikuwa anazungumza lile haia, lile umbile lake mwenyewe Mwenyezi Mungu alilomtengeneza Adam. Mtume anasema nimemuona Adam katika lile umbile alilotengenezewa na Allah. Idha nadhara an yaminihi dhahak wa idha nadhara an shamalihi baka. Lakini ajabu lilomkuta Adam, akitizama kulia anacheka, akitizama kushoto analia. Mtume anasema nikapata ajabu sana kwa kitendo kile na ajabu ile. Adam Jibril akanambia hadha abuk Adam fasallimu alayhi, babako Adam salimie. Mtume anasema nikamsalimia, salamu alayhi, akasalimiana, akaambiwa marhaban bilibni salih, marhaban binabiyin salih, karibu mwanangu mpendwa, karibu mtume mpendwa, karibu. Mtume kasalimiana naye vizuri. Adam akaendelea na safari. Wakati anaenda mbele, mtume kamuuliza Jibril, limadha Adam idha nadhara an yaminihi dhahak wa idha nadhara an shamalihi baka? Kwa nini Adam akitizama kulia anacheka, akitizama kushoto analia? Kwa nini nimemkuta na hali hii Adam? Jibril akamwambia naam, liannahu idha nadhara an yaminihi yara ibnihi Habil huwa fil jannati wa naimiha wa idha nadhara an shamalihi yara ibnihi Qabil huwa fi nnari wa sharriha. Ndio huyu bwana Adam akitizama kulia humwona mwanawe yuko peponi na neema zake Habil, akitizama kushoto humwona mwanawe yuko motoni na shari zake Qabil. Qabil ni mtu wa motoni, Habil ni mtu wa peponi. Ndio ile Qur'an, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin wa inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Naam, ilitokea kweli watoto wawili Adam, Habil na Qabil. Ilikuwa kuna mazazi, asubuhi akizaliwa wa kiume huzaliwa na mtoto wa kike, na jioni akizaliwa wa kiume huzaliwa na mtoto wa kike. Sunna ikapitishwa, mtoto wa kike wa jioni atolewa na mtoto wa kiume wa asubuhi, na mtoto wa kike wa asubuhi atolewa na mtoto wa kiume wa jioni. Hii sunna ilipopita mpaka wakazaliwa Habil na Qabil. Sasa dada yake Qabil ni mzuri na dada yake Habil ni mbaya. Sasa Qabil akakataa kumuoa mbaya, kumwachia kakaye mzuri dada yake. Qabil kamkatalia kaka yake Habil kumuoa dada yake kwa sababu dada yake Qabil ni mzuri kulikoni dada yake Habil. Akamwambia dada yangu humuoi hata siku moja, lakini akamwambia hii ni sunna tushapitishiwa. Akamwambia tutoe qurban, zikapelekwa qurban kwa Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu akaipokea mmoja, mwingine akamkatalia. Iliyopokelewa ni ya Habil, ikakataliwa ya Qabil. Qabil akaja akamwambia kakake, la aqtulannak, nitakuwa. Akamwambia qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu huwakubalia wacha Mungu. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, kaka Qabil, ukiinua mkono wako kuniua, ma ana bibasitun yadiya ilayka liaktulak, mimi sikuui wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin, namuogopa Allah. Wa inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, na nataka ubebe dhambi zangu na za kwako mwenyewe, utakuwa katika watu wa motoni. Wa dhalika jazaa'u dhalimin, na hiyo itakuwa ndio malipo yako. Kwani Qabil aliyasikia mawaidha ya Habil, fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah, ikamchukua nafsi yake akamua nduguye. Subhanallah, kamua. Kwa hiyo sasa, min ajli dhalika katabna ala bani israila man qatala nafsan fakaannama qatala an-nafsa jami'a wa man ahyaha fakannama ahya an-nasa jami'a, mwenye kuua kama kaua watu wote. Kwa hiyo kila mwenye kuua katika ulimwengu huu, basi dhambi yake inakwenda robo kwa Qabil. Qabil hupata dhambi. Alafu Mtume alisikia sauti upande wa kulia wa Habil, sauti inasema uktubu ismuhu fi illiyin wama adraka ma illiyun, liandikeni jina la Habil katika kitabu cha watu wema. Akasikia sauti upande wa kushoto, uktubu ismuhu fi sijin wama adraka ma sijin, andikeni kitabu chake katika watu wa motoni. Subhanallah, alisikia hayo.
Mtume akapanda, anasema nikaenda mpaka katika mbingu ya pili. Fasaidtu ila samai thaniya, nikapanda mbingu ya pili. Wakati naingia katika mbingu ya pili, man bilbab, walio ndani wakauliza mlangoni yuko nani? Jibril. Wa man ma'ak, uko pamoja na nani? Muhammad. Qad bu'itha? Naam. Tuftu abwab, ikafunguliwa milango. Mtume anasema nikakuta malaika wengi wakaniambia, ni'mal maji'u jaa, ujio mwema huu wenye neema, karibu. Mtume anasema fa idha bi Yahya wa Isa wa huma ibnai khala, nikamkuta Nabiyullah Yahya, nikamkuta na Nabiyullah Isa. Hawa mitume wawili wamefanana sana. Isa pamoja na Yahya wamefanana sana, na sharti wafanane kwa sababu hawa ni ndugu. Nabiyullah Isa, Yahya humwita baba katika kipengele vya familia tukitengeneza ukoo. Hii Nabiyullah Isa humwita Yahya baba. Nabiyullah Isa hana baba, lakini kutokamana na kutengeneza ukoo, basi tutamkuta Nabiyullah Isa humwita Yahya baba, kwa sababu Nabiyullah Yahya mama yake Nabiyullah Yahya anaitwa Ashba'u bintu Faqud. Bibi Maryam ambaye mtoto wake ni Isa, Bibi Maryam mama yake anaitwa Hinna binti Faqud. Kwa hiyo Hinna binti Faqud na Ashba'u binti Faqud, hawa wawili ni ndugu. Ashba' kazaa Nabiyullah Yahya, Hinna kazaa Bibi Maryam. Kwa hiyo Bibi Maryam pamoja na Yahya ni ndugu. Bibi Maryam akazaa mtoto anaitwa Isa. Kwa hiyo madam Isa humwita Maryam mama, kadhalika tamwita Yahya baba, kwa sababu Yahya pamoja na Maryam ni ndugu mama zao. Tumefahamu katika huu ukoo tulouunda hapa. Tumefahamu wazazi eh? Alhamdulillah. Basi hiyo ndo hali halisi. Kwa hiyo kuna upande watamwita baba kwa sababu wana uhusiano mkubwa kabisa. Kwa hiyo anasema nikamkuta Isa pamoja na Yahya wamefanana sana. Wakamwambia Mtume, marhaban bilakhi salih, marhaban binabiyin salih, karibu kaka yetu mpendwa, karibu mtume mpendwa. Mtume kasalimiana nao vizuri, kisha akapanda katika mbingu ya tatu. Man bilbab, mlangoni yuko nani? Muhammad, Jibril. Aw qad bu'itha, huyo Muhammad aliletwa? Naam, Jibril alisema yupo Muhammad, niko naye na ndiye aliletwa. Milango ikafunguliwa. Malaika akamwambia ni'mal maji'u jaa, ujio mzuri uliokuja nao. Anasema Mtume fa idha bi Yusuf, nikamkuta Nabiyullah Yusuf. Wallahi qad u'tiya shatru aljamal, nimemwona kapewa nusu kipande kizima cha uzuri anacho yeye Yusuf. Mtume anasema nilimtambua kwamba huyu ndo Yusuf. Basi Jibril akamwambia hadha akhuk, kaka yako huyu Yusuf, sallim alai. Mtume akaenda akamsalimia Nabiyullah Yusuf. Baada ya kumsalimia Nabiyullah Yusuf akamwambia marhaban bil akhi salih, marhaban binabiyin salih, karibu mtume mwema, karibu kaka mwema. Mtume akaondoka pale akaenda mpaka katika mbingu ya nne. Mlangoni wanafika, wanapiga hodi, man bil bab, mlangoni yuko nani? Jibril anasema Jibril, wa man ma'ak, uko pamoja na nani Jibril? Jibril anasema Muhammad. Aw qad bu'itha? Naam. Tufta abwab, milango inafunguliwa. Malaika anasema ni'mal maji'u jaa. Mtume anasema fa idha bi Idris, nikamkuta Nabiyullah Idris, wa rafa'nahu makanan aliyya, na tulimuinua Idrisa katika position za juu kabisa. Subhanallah. Na Idris kafa katika mbingu hii ya nne. Mtume anasema nikapanda mpaka mbingu ya tano. Nikifika katika mbingu ya tano tunapiga hodi vile vile kama ilivyo ada, tunaingia, malaika wanatuambia ni'mal maji'u jaa. Nabiyullah Muhammad akasema fa idha bi Harun, nikamkuta Nabiyullah Harun latifun halim, mtu mpole sana. Nikasalimiana naye nikaenda mpaka mbingu ya sita. Wakati naingia katika mbingu ya sita, mtindo ndio ule ule. Nani mlangoni? Jibril. Uko pamoja na nani? Niko na Muhammad. Huyo ndio aloletwa Muhammad? Ndio. Mlango unafunguliwa, mtume anaingia na Jibril. Akiingia ndani wanasema ni'mal maji'u jaa. Mtume anasema fa idha bi Musa, nikamkuta Nabiyullah Musa, rajulun kaadamiyu kathiru sha'ri law kana alayhi qamisani lanafadha min sha'rihi duna alkamis. Mtume anasema nimemkuta ana nywele nyingi sana Nabiyullah Musa, nywele zake nyingi, Bayadun wa sawadun, kuna nyeupe na kuna nyeusi. Nywele zake hizo zilivyokuwa nyingi, lau angelikuwa na kanzu mbili zisingeonekana kanzu zile kwa wingi wa nywele zake. Mtume anasema nikamkuta Musa ananitizama huku anasema, wallahi yazumu nnasu anni akramu inda Allahi minhu walakinna hadha alfata akramu inda Allahi minni. Musa anasema kusema kumwambia Mtume, hajakabiliwa, lakini Musa alipomuona tu Mtume Muhammad akatambua huyu Muhammad huyu. Akasema Musa, huyu kijana watu hudai ya kwamba ati mimi bora kuliko huyu kijana, lakini yeye huyu kijana ni bora zaidi kwa Allah kuliko mimi. Baada ya kufika Musa akaambiwa huyu ndo Muhammad, na Mtume akaambiwa huyu ndo Musa, wakasalimiana. Kasalimiana kama marhaban bil akhi salih, marhaban binabii, karibu kaka, karibu mtume mwema. Mtume anasema baada ya salamu nikamwacha kwenda zangu. Anasema falamma tajawaztu baka, wakati ninaondoka Musa akalia. Unalia Musa? Wama yubkika, haya kinachokuliza nini Musa? Musa akasema abiki, acha tu mimi nilie, lianna hadha ghulamun bu'itha ba'di yadkhulu fil jannati min ummatihi aktharu mimma yadkhuluna min ummati. Kijana huyu watu wake ummati wake watakwenda wengi katika pepo kuliko wale watakaoingia katika ummati wangu. Sallu ala alhabib. Sisi ni wengi sana peponi. Musa katuona, kasema huyu kijana watu wake watakwenda wengi sana peponi, mimi watu wangu watakwenda kidogo. Na lazima Musa aliye, kwa sababu Musa katushuhudia sisi katika Taurati. Huu umma ameushuhudia katika Taurati Nabiyullahi Musa. Sikiliza, turudi kidogo katika kadhia ya Musa. Musa alayhi salatu wasalam katika uhai wake na utume wake na wakati wake, fi asri, alichukua Taurati akaenda kwa Mola wake, akamwambia Mola wake, ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha istaqarrat luqmata 'ayshin fi butunihim ghafarta lahum li'annahum yabda'una at-ta'ama bi bismillah wa yukhtimunahu bilhamdulillah. Ya Rabbi, nimeona umeandika katika kitabu changu cha Taurati ya kwamba utakuja umma baada yangu mimi Musa. Umma huo mtu likitulia tonge la chakula katika tumbo lake unasamehe dhambi yake, kwa sababu wakianza kukila chakula hicho husema bismillah, wakimaliza kukila chakula hicho husema alhamdulillah. Musa akasema Allahumma ja'alhum ummati, e Mola wangu basi wajalie hawa wawe ni umma wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia tilka ummatu Muhammad. Musa tulia, au ni watu wa Muhammad au sio wewe Musa. Musa akasema tena ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha hamma ahaduhum bifi'li sayyi'atin wa lam yaf'alaha wa tarakaha min khashyati llah katabaha lahu hasana. Ya Rabbi ij'alhum ummati. Anasema Musa, nimeona umeandika katika kitabu changu ya kwamba utakuja umma baada yangu. Mtu anakusudia kutenda baya halafu analiacha lile baya kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu tu, kwa kitendo hicho cha kuacha, katabaha lahu hasana. Ya Rabbi, unamwandikia jema mtu huyu kwa kuacha kwake tu, wajalie wewe umma wangu. Mtume Musa akaambiwa tilka ummatu Muhammad, hao ni watu wa Muhammad, sio wako Musa, tulia. Musa akasema tena ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha hamma ahaduhum bifi'li hasanatin wa lam yaf'alaha katabaha lahu hasana wa idha fa'alaha katabaha lahu 10 hasanatin ila 700 dhi'fa Allahumma ij'alhum ummati. Musa anasema ya Rabbi, nimeona umesema katika kitabu cha Taurati kuna umma utakuja baada yangu mimi Musa, ya kwamba umma huo mtu akikusudia kutenda zuri halafu lile zuri hakudiriki kulifanya, Mungu anamwandikia wema, na akilifanya lile zuri Mungu humwandikia mema 10 kwa kulifanya kwake, halafu Allah humgawia vyengine katika thawabu katika vigawanyo 70 Mwenyezi Mungu alivyoviandaa. Ndio ile man jaa bil hasana Falahu asharu amthaliha waman jaa bisayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'at illa ma kanu ya'malun inna Allaha rahimun bil ibad latifun bil ibad. Mwenyezi Mungu mpole kweli kweli. Yani mtu akija na wema wake mmoja, basi ana mema 10 ya ule mmoja aliyokuja nao. Lakini mtu akija na dhambi lake, Mwenyezi Mungu anasema tutamlipa kwa dhambi yake hiyo hiyo, hamuongezei wala hampunguzi. Kwa dhambi hiyo hiyo tutamlipa, tutaiangalia tu. Yani jazaan wifaqa, malipo ni kwa kile ulichokitenda. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasila aghlalan wa sa'ira innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Mungu kashatuongoza tayari, kashatuwekea njia, ni sisi tu tuifuate njia hiyo. Basi Musa akasema kumwambia, baada ya kuambiwa tilka ummatu Muhammad au ni umma Muhammad, akasema ya Rab, sasa nainua mikono yangu kwako, ij'alni min ummati Muhammad, nijalie mimi Musa kuwa katika wafuasi wa Muhammad. Sallu ala alhabibi Mustafa. Inna nabiyullahi Musa yatamanna an yakuna min ummati Muhammad, al-ummatu allati sharrafaha Allahu bi Muhammad. Musa anatamani kuwa katika umma ambao umetukuzwa kwa kuwepo mtume wetu Muhammad. Allahu Akbar. Hiyo ndio hali halisi watukufu wa Islam. Umma wetu ni bora. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Sisi tulivyokuwa bora, tunatoa watu katika kiza, tunawaamrisha mema, tunawakataza maovu, tumemwamini Allah. Sifa zote tano zetu, khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf tanhauna 'anil munkar tu'minuna billah. Hizi ausaf katika umma huu. Umma zilizopita wangelikuwa wana imani kama hizi zetu sisi, basi ingelikuwa bora kwao. Walikuwa wachache wao miongoni mwao ni waumini wa kweli, lakini wengi walikuwa ni mafasik. Sisi tumeonekana wengi ni waumini, wachache tu ndo mafasik. Basi hao mafasik wasituharibie wingi wetu katika waumini. Mtume Musa ametamani. Mtume akasema nikapanda mpaka katika mbingu ya tano. Fa idha bi Ibrahim, nikamkuta Nabiiullah Ibrahim mutawajjihan bi baitil ma'mur, ameielekea Baitul Ma'mur Sayyidina Ibrahim. Yani amesimama Sayyidina Ibrahim kaielekea Baitul Ma'mur. Kwa hiyo hakufesiana na mtume wakati mtume anaingia katika mbingu ya saba. Wal Baitul Ma'mur fi samaa kal Baitil Kaaba fi dunya. Na ukisikia Baitul Ma'mur katika Qur'ani imetajwa katika sura At-Tur, wal Baitul Ma'mur was-saqfil marfu', imetajwa Baitul Ma'mur katika Qur'an. Basi hii Baitul Ma'mur iko mbinguni na nyumba hii ni sawa kama ilivyo Al-Kaaba hapa ardhini. Anasema nimemkuta Ibrahimu ameelekea kule, thumma iltafat ilayya, kisha kanigeukia mimi. Baada kunigeukia nikamsalimia, nikaambua huyo ndo baba yangu Ibrahim. Naam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abd Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Adnan ibn Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo huyu ni baba yake kutokamana na Ismail. Ismail kaeneza kizazi cha Adnan. Adnan ndio kimefika mpaka kwa Mtume Muhammad pale Makka. Allahu Akbar.